KCB sio Gor.
Sio Gor Mahia.
Kwanza Gor ukienda uwanjani, nilikuwa naangalia kauli za mashabiki kwenye mitandao ya kijamii hasa Facebook. Wanasema kwamba kutoka sare na KCB hiyo huo ni ushindi kwetu.
Eh. Ni ushindi kwao.
Hawakutarajia kwa sababu ukiangalia Gor Mahia kikosi chao baada ya kutoka kwa Muguna kuna baadhi ya wachezaji wana njaa, labda wanadai timu hawajalipwa na maandamano yamekuwepo kati yao na shirikisho pia la soka nchini FKF. Nafikiri kwamba Gor Mahia kutoka sare na KCB ni hatua kubwa kwa Gor Mahia na ziko na muunga mkono. Ukiangalia dakika za mwisho za Gor Mahia walipokuwa na mpira walikuwa wanapiga pasi kurudi nyuma, walikuwa na wanapiga tikitaka, lakini hawataka kuingia katika ngome ya KCB, na KCB ilikuwa inasubiri kwenye counter, lakini haikufanikiwa. Kwa hiyo inaonyesha kwamba Gor Mahia walikuwa comfortable na mpira, kutaka kufunga mabao na hawakutaka kufungwa. Hiyo sare nafikiri kwamba ilikuwa ni nafuu kwa Gor Mahia.
Haya, tuangalie matokeo mengine ya weekend haraka haraka tu. Manake Gor Mahia kama alivyokujuza hapo awali kwamba kutoka Suluhu bin Suluhu na KCB, Nzoia Sugar wakatoa ushindi muhimu sana mabao 2-1 dhidi ya Wazito. Kakamega Homeboyz wakatoa kitanzi nyumbani na Bandari kunyuka mabao 2-1, huku Posta Rangers na Western Stima kutoka sare tasa ya kutofungana. Kuna matokeo yote mengine ambayo hayakwenda kulingana na uwekezaji wako Kangai?
Na nafikiri matokeo ambayo yamenishangaza hapa sasa ni timu ya Kakamega Homeboyz. Imekuwa na msururu wa matokeo mazuri karibu mechi 6 7 walikuwa wanapata ushindi hasa katika uwanja ule wa maonesho kilimo kule Nakuru.
Aha.
Lakini kumbuka walipigwa na Gor Mahia Thika, wamekuja kupigwa na timu ya Bandari tena. Bandari nayo ina matokeo mazuri kwa sababu ilimpiga Tusker Mbaraki, imempiga Homeboyz kule Nakuru. Na nafikiri Bandari imepanda vizuri, iko nafasi ya 4 sasa hivi.
Ugenini bwana.
Nafasi ya tatu.
Tuangalie jedwali sasa hivi.
Na matokeo ambayo yamenishangaza weekend ni Nzoia kuipiga Wazito. Nafikiri Wazito ina shida mali ya 4.
Haya, Bandari katika nafasi ya 4. Maanake Gor Mahia ili jedwali mbona lienda mvange hivi?
Mvange si na Tusker na KCB nafikiri kwamba tuna
Tujaanza na Tusker na KCB, tumeanza na nafasi ya 4. Haya, Tusker ndio Steve Kangai wapo kidedea, maanake wapo sako kwa bako kialama, wako sako kwa bako na KCB alama 58, japo wana wingi wa mabao hawa wana mvinyo timu ya Robert Matano.
naam. Naam. Watano.
AFC Leopards katika nafasi ya 3, Bandari katika nafasi ya 4, kuna Nairobi City Stars wakifunga udhia timu 5 bora. Na Gor Mahia wapo katika nafasi ya 6, mabingwa watetezi hawa la jumla alama 44 sawia na Kariobangi Sharks kialama, japo Kariobangi Sharks wamecheza mchuano mmoja zaidi ya Gor Mahia.
Mmoja.
Kakamega Homeboyz nafasi ya 8, Wazito timu ya Francis Kimanzi wapo katika nafasi ya 9, jumla alama 42, huku wanajeshi Ulinzi Stars wakifunga udhia timu 10 bora. Bidco United 11, Posta Rangers 12, Sofapaka Batoto ba Mungu mabingwa mwaka 2009 katika nafasi ya 13, Nzoia Sugar katika nafasi ya 14, mabingwa mwaka 2008 Mathare United wapo katika nafasi ya 15, jumla alama 24 kutokana na michuano 29. Naam, ni afueni manake Mathare United hajakuwa akifanya vizuri sana. Sasa wamepanda, wametoka katika nafasi ile ya kushuka daraja, wapo katika nafasi ya 15. Western Stima 16, Vihiga United 17. Hizi mbili, timu hizi mbili nafikiri ndio mambo si mazuri.
Na nafikiri na Zoo Kericho imetoka, Vihiga nafikiri itashuka moja kwa moja, alafu Western Stima watakwenda kwenye playoff. Na playoff ni kule unajua hizi timu za chini za kina Talanta wana sasa hivi kwa kwanza ile wataamka na wewe.
Wanaweza kuamkia bwana, amue Mkangai, mimi naamka na wewe bwana.
Kwa sababu msimu wote umeongoza pale juu, mtaka kupanda mtaamka na yeye. Na nikiangalia pale juu rekebisho utafanya labda katika jedwali ni kwamba AFC Leopards alama 47, kuna hawajatoa zile tatu kule jedwali letu hapa hivi.
Naam.
Sasa AFC inashuka mpaka nafasi ya 6. Bandari imo nafasi ya 3.
Nafasi ya 3.
Bandari nafasi ya 3, alafu AFC Leopards inashuka mpaka nafasi ya 6. Naam.
Nafasi ya 6. Asante, nafikiri asante kwa kuturekebisha Mungai.
Naam, naam.
Tupo hapa kurekebishana bwana.
Si binadamu.
Si ndio?
Hakuna ile mkamilifu pale.
Tuende katika ligi ya Ufaransa, Ligue A, maana ligi ushaanza ile.
Isha.